Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako linakuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026, sisi ni familia. Niko Mchikichini Market. Hili ni soko liko hapa Karume na wanafahamika Mchikichini. Najua mnajua vibe yake. Wao walishiriki wakashiriki tena, lakini msimu wa mwaka jana hawakuwepo. Mwaka huu wamesema bana, kama familia lazima warudi, na niko na familia kubwa sana. Leo nitakuzungusha soko lote la Mchikichini, utakutana na wadau na watu mbalimbali, na vibe limekuwa kubwa sana. Masoko mengine yote yanazungumza vitu vingi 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 vingi, na leo nimekutana na mtumishi tena kwa mara nyingine. Mtumishi ameoa mwaka huu, amesema anatuliza vibe na tutakuja kuzungumza na wadau wengine wengi wengi sana. Hii ni Mchikichini. Brother, mambo vipi?
Naam. Fresh kabisa.
Mtu wa mpira wewe.
Ya tumerudi tena. Tunawapa taarifa kama tupo. Kwenye mpira wetu tumerudi.
Sema ukiangalia angalia kwenye TV huko bana, kuna mtu alipiga dongo. Anaitwa Karume mwenzio hapo pembeni wewe. Ah, sio sambusa. Tunazungumzia jamaa zetu.
Ilala. Okay.
Nataka uwataje mwenyewe.
Haina neno. Ilala wawape taarifa kwamba tumerudi kwenye mpira wetu, kwa hiyo salamu ziwafikie.
Walisema kama pesa ilikuwa inawasumbua, walikuwa wanataka kulipa form, sema mkuambia.
Hapana, pesa haijawahi kuwa tatizo ya Karume. Mchikichini hatujawahi kuwa na shida ya pesa. Waambie kwamba wenyewe tumerudi, kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo. Wajiandae. Wajiandae, kazi wanayo, tumerudi na imani wanaotujua wanajua. Hatujawahi kutoka makundi wala raundi ya kwanza. Sisi tunatokaga nusu finali. Mwaka huu tumepania tunaenda kuchukua kombe.
Finali.
Finali.
Bana, Feri wametuma salamu ujue.
Feri watoto wadogo.
Kwamba yoyote yule ambaye haijui Ikulu ina mageti mangapi asishiriki mashindano.
Hapana, soko haliwezi kunuka shombo babu. Soko haliwezi kunuka shombo. Hapa ndo Karume Mchikichini.
Jamaa wanasema soko halijengwi na mirunda, yani soko haliungui.
Aliungue kuungua mipango, lakini soko haliwezi kunuka shombo. Taarifa waipate. Soko ndo hili lina kila kitu na halinuki shombo.
Mtumishi, soko halitengenezwi na mirunda.
Ya. Hapana, katika masoko yoyote ukiangalia na ukiyafuatilia kwenye nchi yoyote, soko linalojengwa na mirunda ndio soko linaongoza kwa kupiga hela. Soko lenye magorofa manini, hilo sio soko, hizo ni nyumba. Umeelewa? Alafu tunataka tuambie watu wa Ilala, hili ni soko haliuzi vitu vya kuoza. Kama unavyoona mazingira hapa, kuna njumu, unaona maviatu. Hivi ni vitu ambavyo vinatoka Ulaya, vinarudi hapa, haviozi. We nyanya inatoka Ilula inafika pale ashakuwa masalo. We unaelewa we mwenyewe. Sijui unaelewa? Waambie watu wa Feri kwamba sisi hatuuzi vitu vya kuonuka. Sisi tunauza vitu ambavyo hata wao wanatembea peku kwenye maji, lakini lazima waje kufuata malapa humu. Kwa hiyo sisi tunauza vitu ambavyo haviozi, havichakai, kwanza ni original. Kwanza soko letu ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Wale hawapokei watu kutoka nje ya nchi. Lakini sisi tunapokea watu kutoka kwenye nchi tofauti tofauti. Ukija kwenye Uganda, Rwanda, Burundi, sijui Kongo, wapi. Sisi ndio tunawavesha madundo. Si unaelewa? Unaona kodi hata za chini hizi wanakuja kufuata hapa. Kwa hiyo wape taarifa kwamba Masoko Cup Karume imeingia. Ilala walituloga kwenye nusu finali, ilikuwa nusu finali. Walituloga, walituletea, lakini bado tulionyesha upinzani. Waambie kwamba Ilala tuko makini, Feri waendelee kuuza shombo. Karume ndio baba lao, soko kubwa, soko linalojulikana kimataifa. Ukienda Google, ukienda wapi utakuta Karume. Hiyo tu wape taarifa kiongozi. Unatuelewa vibe letu.
Wao jamaa waliwaloga kwenye kitu gani? Nataka nijue.
Tulibishana tu. Unajua uchawi wa kuozesha nyanya zisioze na uchawi wa kuleta mtumba kutoka Ulaya ni tofauti. Wao ni wa Kiswahili zaidi, sisi wa Kizungu. Kwa hiyo vitu vingine Tunasema walituzidi kidogo, sio sana. Ndio hivyo tu.
Bana, wamesema wana spika wa bunge na nyie mna spika wa bunge ndo mbunge, si ndio? Wao wamesema mapema sana wameshamalizana naye, wana timu ya kutosa. Wamesema Libasse Gueye atacheza pale. Sasa hivi vitisho vyote nyie ni kama ndugu hivi, na mmeshasema kuna uchawi sijui kuna nini, unaniambiaje?
Sasa taarifa ipo hivi, mbunge Zungu yupo na Karume, anaielewa Karume. Ukija kwa diwani wetu kijana Baba Kaila Sheta yupo hapa na isapoti kinagaubaga. Ukija kwa diwani, kwanza tuna mwenyekiti, wote ni vijana vijana. Tuna mwenyekiti wa soko ni kijana ambaye ana maono makubwa, anaona mbali. Unapotustadia soko la Ilala lile kwanza lishachinjwa pembeni hivi, wamejibana bana. Kwa hiyo hata akili zao zitakuwa zimejibana kidogo. Kwa hiyo sisi hapa tu taarifa kwamba viongozi wetu wa tuseme mkuu wa mkoa, mbunge, mwenyekiti wa soko, meya wa jiji, sijui nani na kiongozi wetu Sheta nani, diwani, wote wametuunga mkono na hatuna mbambamba. Na naomba ufute kauli ya kusema tulikuwa tunasuasua kwenye mambo ya kuchukua fomu. Sisi ni waenda pole ndio wala nyama.
Feri walisema wanataka kuwalipia fomu. Ilala nao wanataka kuwalipia nyinyi fomu. Nyinyi ni akina nani?
Sisi ni kubwa la maadui kwanza. Alafu cha pili, sisi tunajulikana na watoto wadogo. Unavosema wanafunzi wanakuja kufuata dai, hawaendi sokoni kule kwenye nyanya, wanakuja Karume. Waulize wanafunzi wa Dar es Salaam nzima, tunataka dai, nenda wapi? Watakwambia tunaenda soko la Mchikichini alimaarufu kama Karume. Sijui umenielewa? Wanakuja hapa. Kwa hiyo hao wengine achana nao.
Wewe wazee wanaenda kule kwenye nyanya, vitunguu, vijana wanakuja huko.
Sasa vijana wanashinda, angalia hapa kuna mzee hapa. Zote sura za kazi, vijana wamenawiri, wamependeza, wana afya nzuri. Nenda kwenye Ilala kule kuna wazee tupu, wazee wa kucheza draft, mambo ya namna gani unaelewa, mambo ya mchuzi kumchuzi. Jioni unajua mwenyewe umeingiza shilingi ngapi. Lakini hapa kuna vijana wanaochapa kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, Disemba mpaka Januari, kutoka yani hao wako vizuri kiu.
Kiatu wa kiozi anko.
Sasa wewe angalia, si umeona hii ni All Star. Hii All Star ukiangalia hapa kwenye namba hapa ni ya mwaka gani? Tunakuja kukuangalizia hapa. Hii All Star ya mwaka ngapi? Hapa ya mwaka 2023. Umeelewa? Mpaka leo unavyoiona hapa inang'aa kama ilivyo. Nenda kaiangalie nyanya iliyotoka Ilula jana, kaende kuiangalia pale Ilala. Utagundua kuna utofauti. Utagundua kuna utofauti mkubwa sana kiongozi, mkubwa sana.
Kuna utofauti. Bana mwalimu bana, njoo tuongee kidogo bana. Mchikichini mna msemaji, huyu ni msemaji na ni mtumishi pia.
Ndio. Yeah.
Huyu mtu hatari.
Ni anatisha sana.
Kispika kiko wapi cha mtumishi kispika?
Kipo kinaandaliwa vizuri, mwaka huu kimeboreshwa zaidi. Si unajua vibe la Mchikichini. Hata wao unaona wanalalamika kwamba wanataka watulipie fomu kwa sababu mashindano yanapoa kama sisi hatupo. Wewe mwenyewe inawezekana ukawa shahidi msimu ambao umepita ambao tulikuwa hatupo, mashindano yamepooza, lakini Karume akiwepo Mchikichini hapa, vibe kuna vibe kubwa. Ndio maana wanahangaika kwamba watulipie nini ili mradi kwamba mashindano yachangamke.
Vibe liwepo.
Vibe liwepo.
Unakubaliana na mtumishi kwamba wale jamaa pale ni genge la wazee lina operate soko?
Hilo ni kweli, hata mwenyewe ukienda saa hizi utakuta wazee ndio wengi kuliko vijana. Lakini hapa Karume ukiangalia kwamba ni vijana wanaopiga kazi, wana nguvu zao. Kwa ndio maana hata kama wakiingiza timu wanakuwa wana nguvu, na maana kunakuwa na ushawishi mkubwa. Ndio maana wengine wanahangaika kwamba tuwalipie kwa sababu wajua kuna kitu kinapungua kama sisi hatupo.
Ilala wametishia kumweka Libasse Gueye kwenye timu yao.
Libasse Gueye mchezaji mzuri, lakini sisi tuna mzee Chama mwenyewe. Magoli ya ajabu ajabu, yale ambayo magoli ya kidunia. Kwa hiyo Libasse Gueye akimshia Libasse Gueye sisi tunamleta Chama.
Mavitu vitu fulani
Yaani kila mechi man of the match yeye.
kila mechi.
Man of the match.
Bana, twenzetu maskani nyingine bana, maskani nyingine. Au kuna mwingine anataka tupe shekhe bana, njoo mimi nakupa mpira tu shekhe. Shekhe suna kidogo. Suna kidogo. Shehe amo. Mpaka mashehe bana. Hapa kuna mpaka mashehe. Bana, sisi tunatoka hapa tunaelekea mtaa mwingine wenye vibe zaidi, alafu tutakuja kubonga baadaye.
Uko ndani ndani, wanangu wa Tabata, umo ndani.
Unatakiwa kukumbuka, ukikosa hii utabaki kusimulia. Ukijiunga unakuwa sehemu ya historia. Masoko Cup 2026. Sisi ni familia.
Twende masoko, twende masoko.
Bana, msimu mpya Masoko Cup 26 niko katikati ya soko la Mchikichini. Naona mbisha zinaendelea, watu wanafanya biashara zao hapa, viatu vinauzwa grade 1, buku buku, buku mbili, buku jero. Amazing sana, kiatu kuuzwa shilingi 2000, 2500. Brother vipi?
Mambo poa, inakuwaje? Kama kawa vipi?
Mtu wangu wa Brazil.
Chama langu nalikubali sana.
Au sio? Bana, Mchikichini tumeingia Masoko Cup mwaka huu.
Najua mwaka huu tutafanya vizuri Mchikichini Masoko Cup, hatutarudi nyuma, tutahakikisha tunapambana mpaka tunafika fainali.
Sema kuna mikwara imepigwa pigwa hapo Ilala kwamba bana nyinyi ona naambia.
Ilala wale ni watoto wadogo kwa sababu wale wauza nyanya hawezi kubishana sisi tunauza viatu sports mtumba Karume Mchikichini hapa. Yaani lazima sisi tufike fainali, yani piga ua lazima tufike fainali.
Mimi wakati nakuja hapa Temeke Stereo amenitumia message kwamba umejichanganya. Yaani bro mmejichanganya.
Sisi hatujachanganya kwa sababu Temeke wale kwetu sisi hawatutishi. Sisi Mchikichini, ukishasikia Mchikichini hiyo ogopa. Popote tunapoingia sisi tunakanyaga. Hatuna masiala na turudi nyuma. Na kama wanabisha si wataona kinachotaka kuwakuta.
Mtumishi, hebu chukua hii mic uliombee soko lishinde.
Bwana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, angalia mwaka huu tunaingia kwenye Masoko Cup. Ilala walituloga, ila mwaka huu tunataka tuonyeshe kwamba wewe ni Mungu wa maajabu. Unakwenda kutenda miujiza katika soko la Mchikichini. Rabo sika rabashanta rabobosa, na kwenda kukanyaga nguvu za giza zishinde katika jina la Yesu aliye mbinguni. Kijana, na maombi nimemaliza
Bana, kwanza moja bila kupepesa macho hatukabidhi kombe letu. Hatuna sababu ya kuliacha.
mapema yani.
Mapema sana.
Hiyo haina kuloga wala haina figisu.
Haina kuloga. Yaani unaposikia Masoko Cup mwaka huu, yaani Karume tunaenda kuchukua ndoo. Mipango mikakati ipo tayari. Kwanza sisi maarufu kwa kuuza viatu. Yaani sisi tunakwambia kanyaga twende. Yaani anayekuja sisi tunakanyaga.
Unasemaje brother?
Sisi ni wauza viatu. Kanyaga twende. Umeelewa? Kwa hiyo wale wauza nyanya, wauza shombo, sisi tunakanyaga tunakwenda kuchukua kombe letu.
Waambie shauri yao.
Wajiandae. Yaani wowote aliopo mbele yetu sisi tunakanyaga tunabeba. Kwa hiyo
Mali njoo bana, njoo tuongee bana. Jamaa anasema tunakanyaga twende. Wewe unaniambia?
Mimi naitwa Mbuzi.
Wewe ndo mbuzi.
Oi. Sio poa. Namna hiyo. Inatosha, inatosha, inatosha.
Bana, mtumishi hapa ni shabiki wa Mchikichini. Alikuwa anatupa vibe kidogo na ametia maombi hapa, nafikiri tutakuja kuelewana baadaye. Lakini bado bana, wewe hatujamali. Bana, Stereo ameniambia una Lebase Geye. Wewe unaniambia una
bwana, sisi hapa tuna chama mzee. Usitutishe. Yaani sisi tuna chama. Yaani ule chama wa miaka 17, uje karudi chama miaka 17, waulize majirani. Waulize baba, si ya kupepesa macho mchana kweupe.
majirani wa kina nani?
Waulize majirani wanajua chama karudi miaka 17. Tunaye hapa Mchikichini Masoko Cup. Njoo uone, kanyaga chukua twende kaka. Atulembi.
Arembu mtu.
Mchana kweupe.
Jamaa ananiambia
Waambie hivi, sisi Mchikichini kama tujaribu, tunakuja kweli sasa hivi, hatutanii, tuko serious. Wanaotaka mpira waangalie hapa Mchikichini, wanaotaka kina Chama waangalie hapa, akina Okela kwa hapa, Libasa Guy kwa hapa, huyo ni kopi. Egei kwa hapa.
huyo ni kopi. Niambie.
Waambie hivi kuna mtu mmoja hatari huyo.
Mwangalia kamera.
Kuna mtu mmoja hatari yao kwasi jeshi yuko hapa Mchikichini.
Hii timu inaonekana ni hatari sana. Mtumishi, watu wananiambia huwa unalipwa kuhubiri, ni kweli?
Yeah. Huwa hatulipi, kazi ya Mungu huwa hatulipi, ila watu wanavotoa kitu ndio tunapopata kula sisi. Huwa hatulipi, kazi ya Mungu haina malipo kijana, ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo hata navyoongea hapa kwa ajili ya soko, mimi natolea kwa sababu hapa ndio napotafutia makazi. Mke mwema nimempata hapa. Yaani alikuja mwembamba kaja mnene kwa sababu ya hili soko. Kwa hili soko nina ushuhuda nalo na nitalipambania, na mwaka huu kama kwenye kuloga, kama utumishi nitakuwa nimelegalega, nitaenda kuloga. Kwetu Mbeya sio wanyonge, nitaenda kuloga ili mambo yakae sawa. Ili soko mwaka huu lazima tunyenyue ndoo na hatuna mpinzani yoyote. Hiyo tuwape tu taarifa. Masoko Cup mwaka huu tunakuja kivingine, tuna sura ya mbogo. Wanasema roho sio sura, ila sisi sura yetu ndio roho yetu ilivyo. Tunaonesha ubaya na ubaya utaendelea. Hii taarifa tunawapa hiyo.
Bwana, rafiki yangu Kimu anasema hawezi kuridhishwa hapa Na Mashaka anasema ukweni kule lazima upige Kinyakyusa hapa, maombi ya Kinyakyusa hapa, kuna nguvu.
Sasa mimi sio Mnyakyusa. Mmekariri kwamba Mbeya wanatoka Nyakyusa.
Wewe ni mnani?
Sisi ni watu wa Mbeya, ni Wasafwa.
Wewe ni Msafwa.
Sisi ni Wasafwa. Watu wenye tabia zilizonyooka. Mbinguni tuna kasehemu ketu, tutakaa kabila letu. Wasafwa sisi, sio Wanyakyusa, sisi Wasafwa.
Tunapigaje kisafu?
Hapa tunasema jamani, vana mwitu mwinza jemu mwenye umpira gwa Masoko Cup Channel 10 umwahugu alivinza te ihela nyinji, afu avandishi va habari vawili va Yanga hinza. Kwa hiyo mwinze ni tunga, hata ni neno lya nguluvi mwinze lwene tulihinza.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 niko na washikaji zangu kutoka Mchikichini. Hawa jamaa wameonyesha vibe la tofauti kabisa, maombi yamepigwa hapa, Wasafu wameongea hapa. Huu ni msimu wa sisi ni familia. Mwaka jana ilikuwa ni tiki na boli, tunaenda mdogo mdogo, na leo nimeshangaa kusikia kiatu cha 1500, kiatu cha buku, lakini tumeambiwa hapa vitu haviozi tofauti na sehemu nyingine. So tukutane uwanjani na rasmi sasa Mchikichini wamekuwa ni washiriki wa Masoko Cup mwaka huu 2026, ama sio? Tukutane uwanjani. Mimi naitwa Vance tu.
Masoko Cup 2026. Hii sio ligi ya masiara, hii ni pambano la undava, ubabe, kujitangaza kwa masoko yote Dar es Salaam. Ligi itakuwa ya moto kupita kawaida. Dabi zimeanza kuota mapema, tambo zimeanza kusikika kila kona ya jiji, na fomu za kushiriki zimeanza kuisha kwa kasi ya ajabu. Masoko makubwa yenye majina makubwa tayari yamechukua fomu zao mapema kujiandaa kuonyesha ubabe kwenye Masoko Cup mwaka huu. Soko lako litasimama wapi msimu huu? Mtabaki kuwa watazamaji wakati wengine wanachukua heshima? Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa soko lako kuonyesha vipaji vya wachezaji wenu, kujenga umoja na ushindani wa kweli, kuchukua ubingwa, lakini kingine kutengeneza biashara. Kama hujiamini, weka pembeni brother. Chukua fomu sasa hivi, hakikisha soko lako la kuwa sehemu ya historia. Heshima ya soko lako, jina lako, mtaa wako. Karibu kwenye vita ya ubingwa.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.